Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Benard Mwakyembe. Siku ya leo nichukue fursa hii kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania juu ya mambo makuu machache. Especially siku ya leo nitazungumza juu ya swala la Zitto tu. Mimi kwanza nianze kumshangaa Mheshimiwa mbunge wa Kigoma, Mheshimiwa Zitto Kabwe. Zitto Kabwe amekuwa akiwaadaa Watanzania akiwaona kama Watanzania ni wajinga. Ameleta swala zima la CAG na kusema kwamba CAG hawezi kuitekeleza matakwa ya wananchi. Sasa hivi mmekaa mkihangaika tu. Sasa ndugu yangu Zitto, kama huna kazi ya kufanya, rudi ofisini, tafuta kazi nyingine, sio lazima ufanye kazi ya siasa. Kazi ya siasa, Watanzania wanataka siasa safi, sio siasa za kurubuni wananchi, siasa za kudanganya kwamba unataka kuuliwa na usalama wa taifa. Hivi kama unataka kuuliwa na usalama wa taifa, si kuna taratibu zake? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Watanzania msidanganyike. Zitto anachokifanya ni kutafuta trend ya kuendelea kuexist kwenye mitandao. Maana siku mbili tatu amekuwa akiwadanganya Watanzania juu ya CAG. Baada ya CAG kujitokeza na kusema anakwenda kumsikiliza spika, sasa hivi kaja na staili nyingine ya kwamba usalama wa taifa anataka kumuua. Mimi niseme tu Zitto Kabwe, tafuta gia nyingine, achana na hiyo gia ulionayo. Ya, mimi naomba labda nizungumze niseme tu kwamba anachokifanya Zitto ni kutafuta trend. Kwa hiyo Zitto alichokifanya ni kutafuta mtu tu ambaye hajulikani, akamtumia mtu huyo kujifanya usalama wa taifa ili aonekane wamepigizana kelele. Hakuna mtu wa usalama wa taifa ambaye anaweza akahangaika na Zitto. Kazi ya usalama wa taifa sio kazi ya kupigana na wanasiasa. Hakuna mwana usalama hata mmoja. Sizungumzi kama mwana usalama, ila nasema tu kwamba hakuna mwana usalama hata mmoja ambaye huwa anajitokeza na kupigana na mtu. Kwa hiyo anachokifanya Zitto ni kutaka kuonekana, aendelee kuonekana kwenye mitandao, aendelee kuonekana kwenye magazeti. Na mimi niwaambie Watanzania, hiki anachokifanya Zitto Kabwe ili aendelee kuonekana hakitamsaidia. Watanzania sasa hivi wanataka maendeleo. Watanzania hawataki maneno. Maneno maneno ambayo wapinzani wanayaongea hayatawasaidia. Sasa hivi watu wanataka maendeleo. Tumeona Mheshimiwa Rais juzi ametuletea basi nyingine. Mheshimiwa Rais juzi ameendelea kusisitiza kwamba tunahitaji maendeleo, tuache maneno. Kwa mimi nimshauri Mheshimiwa Zitto, ili akitaka endelee kutunza heshima zake na yeye kama mtu aliyesoma, haachane na propaganda, haachane na ujanja ujanja, arudi chini, afanye kazi ambazo wananchi wataendelea kumpa heshima. Kwa hiyo Watanzania msibabaike na Zitto, anachokifanya ni kutafuta trend ambazo hazina msingi tu. Niseme tu kwamba ni kweli Zitto Kabwe ameamua kuitumia hii trend ya kwamba usalama wa taifa walitaka kumuua, wamemtishia. Lakini mimi niseme tu kwamba lengo kubwa la Zitto la kufanya hiki alichokifanya jana akiwa bungeni ni swala moja tu. Zitto alianzisha issue ya CAG, na baada ya CAG kujitokeza na kusema yeye yuko tayari kwenda kwenye kamati ya maadili ya bunge, maana yake ile hoja ya Zitto kwa wananchi ikawa imeshaisha, haina mashiko. Sasa Zitto ili kuendelea kutrendi, kuendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, kaja na hili jipya la kwamba usalama wa taifa wamemtishia, wanataka kumuua. Lakini mimi niseme tu Zitto hakuna mtu wa usalama anayefikiria kumuua, wala hakuna mtu anayehangaika naye, kwa sababu Watanzania wana akili timamu. Wanajua kabisa kwamba Zitto anahitaji kuendelea kuwa trend kwenye mitandao, kitu ambacho hakina faida. Watanzania wanahitaji maendeleo only.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.